Binadamu wengine ni wabaya, wengine ni wazuri. Hivyo yakupasa uwe makini sana.
Nimekuelewa, ila sio wote.
Mshaanza kikao tena eh? Samira, unataka kwenda duniani tena kwa mara nyingine kufanya nini? Hii milki unamwachia nani? Kumbuka wewe ndo malkia hapa Samira.
Dada, nishakwambia nataka niende duniani ili nitimize lengo langu.
Una ahadi gani? Naongea kwa mara nyingine, binadamu hawana wema.
Dada, sio binadamu wote kuwa ni wabaya, ila wengine wana moyo misafi.
Endelea kwenda duniani hivyo, kitu kitakachokuja kukukuta usije ukaja kulia na mimi.
Na kwa nini hataki kukusikiliza? Yaani kila siku tunaongea kitu kile kile. Unataka utusaliti sisi? Eh? Binadamu atakusaidia nini?
Mimi nashangaa. Na hata si kwa nini ulikuwa malkia. Milki yote hii ningepewa mimi mwenyewe.
Ila huenda ikawa yuko sahihi, kwa sababu atakuwa amekaa chini amefikiria juu ya maamuzi yake, hawezi kukurupuka. Ungemwacha tu.
Kwa unatelekeza kambi, si ndio? Unatelekeza watu wako. Unanijua nilivyo. Nikiamua kucheka na cheka, na nikiamua kuwa mbaya na kuwa mbaya. Naongea kwa mara ya mwisho, hakuna kwenda duniani.
Dada, duniani nitaenda ili nitimize lengo langu. Dada, wewe ni mkubwa tu kiumri, ila kinguvu uniwezi.
Kwani ana ahadi gani duniani? Na yeye na binadamu wanafahamiana nini? Na anataka nini kwa binadamu? Binadamu ni wabaya kwetu, ni wabaya kwako.
Hawezi kusikiliza hata kidogo unachokiongea Jariati. Mwache aende. Mwache aende. Atarudi hapa analia.
Nyiwe Kuruna, mnafanya nini hapa?
Wewe una ujasiri gani wa kuja hapa na kutuzuia sisi ambacho tunakifanya? Au mchezo umeupenda nini? Kama umeupenda tujiunge hapa uendelee.
Oya, sasa ndio muda mwafaka wa kugawana mimi na wewe. Alafu wewe ni nani kwanza?
Mnafanya nini hapa?
Hatuna haja ya kukufahamu, ila kwa kuwa umejileta mwenyewe basi tutadili na nyinyi wote wawili. Oya, tuna mwendo wa kubadilishana tu hapa. Anza nayo.
Nawapa onyo ya mwisho. Mkirudia tena hiki kitendo, nitafanya kitu kibaya sana.
Oya, tulishazoea. Tukikamata mara moja, tunafanya mara moja, tunaachana naye mara moja. Hawa wana itikadi za kijinga. Hawa wana itikadi za kijinga sana. Tukiwatongoza wanatugia siku mbili, siku tatu. Sasa hizo itikadi sisi ndio hatuzitaki. Tunadili nao hapa hapa, kila kitu tunamalizana nao hapa hapa.
Hivi wewe demu unajiamini kitu gani kwanza? Yeye unajiamini kitu gani mbele ya wanaume waliokamilika wanaongea upuuzi wako?
Sitawazuru kwa sasa. Ila mkirudia tena hiki kitendo, nitawafanya kitu kibaya.
Kweli Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo. Yeah, yeah, yeah. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona.
Bonjour yaya.
Bonjour leki na ngai.
Shikamoo hivi.
Sijaziandika. Kama unaona mali peleka benki, kila mwisho wa mwezi ukadraw. We Makoti. Nelka. Yaani mwanaume unadharau wewe. Yaani umesimamisha shipa yako muda wote, mimi nakutafuta huku ndani naita, kumbe unapiga mswaki. Unapiga mswaki una raha gani wewe mwanaume wewe? Eh? Una raha gani ya kupiga mswaki aliyakuwa mke wako sijala toka nimekula jana uji mchana? Kutwa kucha usiku mzima namnyonyesha mwanao mpaka ananyonya damu.
Mwasi na ngai. Kwa nini mikolo nyonso kosuana? Yaani unatamani kuamka asubuhi na kuanza ugomvi. Yo kanisi vio tozomene hawa ngape na sepeli na vioyo. Mikolo nyonso kosuana, kosuana, kosuana. Hebu nipatie nafasi kwanza.
Jamani! Nelka, lugha gani hiyo unaniongelea? Mimi ndio unanitukana. Eh? Jamani, mimi sijazoea haya maisha ndugu yangu, sijazoea. Kama kukuvumilia nishakuvumilia sana. Sana. Eh? Mimi wakukaa hivi kweli? Eh? Nelka jamani, mimi wakuvaa nguo nimetoboka hivi, nywele zangu ziko hivi kweli jamani? Feti kimwanya leo feti pengo. Ah, kwa kweli hapana, unanichosha. Sasa sikiza nikwambie wewe mwanaume wewe. Kama unashindwa kujitafuta, unashindwa kupambania familia yako, kaa nyumbani mnyonyeshe mwanao, mimi nikakutafutie.
Mke wangu, mimi ni mwanaume. Na mimi nipo nafanya mtihada yote. Imradi nione kama tunaweza tukatoa kwa haya maisha. Hawa nazobeta mswaki pona kende koluka. Toza libanda.
Nyamaza wewe. Wanaume wenzio sasa hivi asubuhi wameshaamka kwenda kutafuta. Wewe mwanaume cha ajabu unashangaa unaamka asubuhi unaanza kupiga mswaki. Wewe umekuwa Diamond, umekuwa Zuchu wewe. Eh? Makazi yapo kibao, ukienda viwandani huko hata kazi za kufagia fagia kubeba maboksi yapo. Wewe kazi basi nenda hata kwa mafundi ujenzi ukaombe hata kazi za kubeba zege. Unashindwa kubeba zege wewe? Eh? Na wewe umekaa hapo tu kazi ya kusikiza mazungumzo ya watu wazima. Baada ya ufanye kinachokuleta hapo, fanya uondoke wewe. Haki ya Mungu. Olewa uyaone.
Kweli Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona. Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo. Yeah, yeah, yeah. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona.
Hivi mzee baba, lile tukio la jana unalielewa kweli? Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi elewi, yani na vitu fulani kama something like that hivi vimetokea, yani ile pupu, afu nashindwa hata kuelewa kitu gani ambacho kimetokea pale. Yaani kila akili yangu ikiconfuse, ikivuta ikivuta, sielewi mwanangu. Au umeelewa labda unielekeze.
Kwanza mmenipa wakati mgumu sana. Yaani mpaka sasa hivi nawaza itakuwaje kama akienda kutulipoti. Alafu ni nani aliyekuja pale kumsaidia? Eh? Oya, tunaingia kwenye hatari kubwa sana mjue.
Kwa mwanangu unafikiria yule demu tu yani, au sio? Sasa yule demu ana uwezo gani sasa kutuchafua? Hata kama akituchafua sasa, sio tuna uwezo wa kumkamata na tukamfanya vile ambavyo tunataka sisi. Mimi nasemea yule demu mwingine alotokea pale afu akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ndio kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi naumiza kichwa.
Ni sawa. Lakini kipindi mnavyoniambia kuwa tutakuwa pamoja, sikutegemea kama tutaingia kwenye hizi triki ambazo mnazoniambia.
Oya, ni gani hapo?
Hamna kitu.
Yaani hamna kitu kigani yani? Wakati nakuona kabisa unatoa machozi yani unalia.
Hamna kitu kakaangu. Uko sawa.
Hamna shida vipi wakati nakuona kabisa unalia yani? Umenyong'onyea yani, afu nasema hamna shida. Hamna shida kivipi yani? Muda wa darasani utakuwa wewe darasani. Au uko hapa unawenda mameni.
Hapana.
Sasa shida ni nini afu nasema eti oh, mimi sina shida.
Najisikia vibaya, hata nguvu za kutembea sina. Naumwa, tumbo linaniuma na njaa pia.
Nguvu hauna, njaa inakuuma. Wewe kilichokutoa nyumbani haujala, unaenda shule wakati haujala ni nini? Hivi unafikiria kama haujala, yani hujashiba, unafika shule kuna kitu yoyote itaingia kichwani?
Ndio maana nimemwambia kakaangu. Sijala, nikimaanisha kwamba sina hata chakula, sijala. Sijapata chakula toka jana. Najisikia vibaya.
Da, yani hujala tangu jana.
Ugumu wa maisha ndio unachangia.
Ah, babake ni kwere kweche yani. Hapo uelewe tumbo inawaka moto. Utakuja udanje wewe mtoto, anitangia jana ujala. Sasa nisikilize. Enyewe mimi ni mtoto wa Mungu, sinaga shida. Sawa? Hapa sasa nitoke niende nikakuangalizia mazingira ili ule ushibe uende shule. Sawa?
Sasa kakaangu, nitashukuru sana.
Na utaenda shule utasoma nini, kila kitu kitaingia kichwani.
Kweli Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo.
Lakini mnakonipeleka sasa hivi ni pabaya sana. Alafu nina njaa sana. Yaani nina njaa kiasi kwamba sielewi. Tokea jana sijala hapo.
Mimi nijua labda tunaweza tukapiga hata kwenye watu wanaopita pita mtaani mwanangu, kumbe tunaenda kuingia kwenye kubaka. Huwa tunaingia kwenye mitihani moja mikubwa sana. Oya.
Wewe tena unamuelewa ndugu yako.
Wewe wanangu, kwani mnazungumzia nini nyie? Nyie wauni mnaogopa majini? Kwanza jini kitu gani? Sisi wauni hatuogopi chochote, tunapita nacho tu wanangu. Hebu acheni mambo yenu. Jini jini, jini kitu gani nyie?
Akijaribika kitu nyie ngojeni. Kwa sababu jana katukuta yeye kajifanya mjanja au vipi? Na sisi tutafanya ya kwetu.
Rahisi. Na nimekuletea mazaga. Ule ujisikie uko nyumbani. Ukishajisikia uko nyumbani, uende shule ukasome. Ni sawa?
Sawa. Asante.
Shika hii. Ngoja nikufungulie yenyewe. Si hauna nguvu. Wewe nguvu huna. Inabidi ule ujisomole, ushibe, ukishashiba. Shika hii. Hata na yeye nikufungulie, wewe nguvu si una. Piga kunywa na juice yenyewe, enjoy yenyewe. Chekelea yani. Yaani kula chekelea hii lazima ulipe. Yaani unakula lazima ulipe.